Kiukweli kabisa, kwanza kabla sijakuelezea shida ambayo imenileta hapa studio kwako, eh? Nataka nikugee kidogo kisa kidogo. Mimi nimelala mchana leo nimeota, yaani leo ninavyozungumza, yaani nimeota tupo kwenye gorofa kubwa, nyumba hiyo amenunua baba yangu, alafu nikakupigia simu wewe njoo, alafu nilichokuwa nimekiota sasa eti kwenye ile nyumba kuna studio ya mpangaji wa kwanza aliyopanga kata studio yake mwenye kafa. Kwa hiyo nilipokuita kule hii, ukafika pale kwenye mlango nikakwambia tulia mwanangu. Mimi nikafungua nikamwambia angalia vyombo vya studio. Baada ya kuangalia vyombo sio ukaona kitu gani? Ukazimia. Baada ya kuzimia tena mwisho wa siku mimi nikakukimbia. Naenda kwenye mlango, mlango funguki. Nakuja kule juu nakuta damu tupu. Mara kidogo nakusikia unaimba langu jicho. Langu jicho, langu jicho, nikasema kumbe producer na sauti ya kike jamani nzuri. Nakuja pale nakukuta chooni, unatokea chooni. Aisee unanuka mikojo, unanuka harufu kubwa ya haja kubwa ile pale.
Hebu nenda kwenye point iko ndio ulichonitia.
Nimekumbusha tu kitu ambacho nimekiota. Lakini kitu kilichonileta hapa, unajua mimi naupenda sana muziki wa Singeli. Na nina ngoma yangu moja inaitwa Kumepambazuka asubuhi kumekucha. Mimi nakunja shuka mimi nakwenda kutafuta mawazo kibao kabla jibu sijafika. Huwa naomba dua mtoto sijapata.
Chumvi. Hebu nenda kwenye pointi, na kazi ndani huko. Kuna watu wanasubiri huko.
Ah, sawa. Maproducer mnajiamini sana. Mpaka mnaamua tu sheria zenu. Kapi funky. Kasoro kirungu hujatoka nacho. Sasa mimi nimekuja hapa na shilingi 5,000, nataka niingize vocal. Nisaidie ndugu yangu, ngoma yangu ni ina nahisi itakuwa hit song. Itasumbua kweli kweli. Na labda nikwambie kitu kimoja. Ikisumbua hii ngoma nikipata show zangu zote nakwenda wewe. Kama unavyosikiaga pale MC Balaa nakwendaga na Mushizo. Kwa hiyo nasikia ile chumvi nyingi, nasikia Butua, DJ Butua. Alafu napiga waite masera wanangu. Kipindi kuna kuunga mibiti fulani hivi kama nini ya nini bakola.
5,000 ofisini kwangu hapo. Unajua nyinyi kwa maproducer wengine huko mkienda kurekodi mnatoa 200,000, 300,000, lakini sisi maproducer wa Singeli mnatudharau kishenzi.
Ushasema nikienda sehemu nyingine. Sasa ukienda sehemu nyingine tafsiri yake ni kitu kimoja. Umeelewa brother? Hatuna urafiki na hao maproducer wanaodai 500,000, 600,000. Mimi nimesoma na wewe Butua. One dawati. Kipindi kiko nyuma kule tutakuwa tunaandika black bencher juu kabisa na kidaka. Mpaka leo shuleni kwetu pale Mkongo tukifika utakuta jina pale imeandikwa chumvi nyingi hapa. Halafu kwa chini imeandikwa pale Butua Maginga Fikiri. Si limeandikwa pale, ndio ulioandika wewe. Kwa sababu nafanya hivi tumesoma wote Swaiba.
Sawa. Mimi si rafiki yako. Kwa watu wengine wakija mimi nitawatoza shilingi 50,000, lakini kwa sababu wewe mwanangu, alafu mwanangu sana, nitafutie 30,000.
Ndugu yangu, kwangu pangu pakavu sina kitu. Yaani 30,000 bado parefu. We unavyoongea na mimi usikie harufu ya mdomo? Tangu asubuhi sijakula chochote. Nimetuliza shilingi 5,000 nikasema hata niende kwa Manzige nikale, nikasema mama hapana. Kwanza mziki alafu cha pili ndo mama Mzige. Kwa sababu ndoto yangu ni usanii.
Kwa hiyo 30,000 parefu. Sasa katafute pafupi mwanangu. Mimi bila 30,000 sifanyi kazi.
Jamani.
Nini? Bila 30,000 mimi sifanyi kazi.
Tena hapo ndo DJ tu hapo. DJ wa Visingeli. Ungekuwa producer kama Bani Music wewe. Hata kunisikiliza usingenisikiliza. Roho mbaya tu. Na utashibia vyombo yako ya studio. Na naomba Mungu Mwenyezi Mungu itokee siku shoti ya umeme pu pu kila kitu kinaungua. Kinaanza kuungua hiyo maiki, inakuja kuungua sijui nini stabilizer, sijui stabilizer ndio kitu gani. Na hiyo laptop yako sijui hiyo. Laptop ile hata betri kwanza. Una connect na umeme. Producer gani laptop yako una connect na umeme? Haya umeme ukikatika alafu data huja save. Chef.
Shemeji.
Niambie shemeji yangu wa ukweli.
Yaani mguu huu ulikuwa unakuja kwako. Kama Mungu tu tumekutana hapa.
Haya umenikuta shemeji haya. Nyumbani ulikuwa unafuata kitu gani?
Shemeji, mimi nina tatizo sana. Yaani nina tatizo na MC. Yaani ndio nilikuwa nakuja kwako ili nikwambie.
Matatizo gani uliyokuwa nayo wewe kwa MC jamani?
Shemeji yangu sasa hivi MC kabadilika. Yaani sasa hivi MC ananipiga. Hana mahaba kama ya zamani. Kitu kidogo nikimuelewesha tu ana panic, ananikoromea, ananibwatiza, yaani sijui kwa nini.
Kwanza pole sana. Pole sana, lakini nataka nikwambie tu kitu kimoja shemeji yangu. Ulisema Mungu wa ajabu. Mungu ni wa ajabu kweli, na ndio maana Mungu hafananishwi na kiumbe chochote duniani. Umeelewa vizuri? Na ndio maana tumekutana hapa. Lakini lingine ambalo unalizungumzia wewe swala zima la MC, pengine nilikuwa nataka nijue kitu gani ambacho nyinyi kinawapelekea mpaka kukosana.
Unanielewa eh? Ili tu nijue naanzia wapi kukusaidia shemeji yangu, kwa sababu sijui chochote kinachoendelea.
Unajua shemeji, nikwambie kitu, nilikuwa na mimba. Kwa bahati mbaya mimba imeharibika. Ndo hapo tatizo ndo lipoanza na hapo ndo alipobadilika.
Lakini shemeji, unachokizungumza ni kweli shemeji yangu? Nakuuliza ni kweli? Kwa sababu wanawake wa mfano wa kwenu nyinyi hivyo masista du mara nyingi hampendagi kupataga ujauzito, yaani kulealea watoto ile. Mwache kwenda kitambaa cheupe, kwenda Small Planet, kwenda The Great, mkajiachia usiku wa manane, mrudi saa 12 asubuhi. Tena mna tabia fulani nyinyi, mkitoka mnatoka na viguo vifupi, lakini mnakwenda kibegi chenu hapa, ndani ya kibegi mnaweka mtandio. Sio wewe shemeji yangu, isije katokea kwamba ni wewe kumbe unataka kutoa toa masuala ya mimba mimba hayo ili ubaki kuwa msichana kila siku, na ndio maana MC kakasirika. Imeharibika kweli au umetoa?
Shemeji, unanielewa vibaya. Mimba imeharibika, mimi siwezi kutoa kweli shemeji yangu. Yaani na sasa hivi mimi natamani hata niwe na mtoto. Na nimemwambia tusubiri kwanza, anipe muda, nitabeba tu mimba. Ila anielewi, ananikolomea, ananipiga.
Sikia nikwambie kitu shemeji, MC anataka mtoto. Mayai yako yaweke vizuri basi yaweze kutotoa. Lakini kila siku ya Mungu siku zinakwenda. Unajua nyinyi mahusiano yana miaka 3 sasa hivi. Mzunguko umekuwa mwingi. Wasichana kibao wanazaa hapa. Lakini wewe umekuwa mgumu. Labda pengine una lipsidenda ndio maana unalinga hutaki kuzaa. Lakini kuzaa ni haki ya kila mwanamke aliyefikia hatua ya kuzaa. Unatakiwa kuzaa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka mimi nikakuombee msamaha kwa MC.
Shemeji yangu, mimi nataka ukaniombee msamaha. Yaani turudiane kama zamani, mapenzi yetu yarudi vile vile. Mbona zamani alikuwa ananijali, ananipenda, ananionyesha upendo. Sasa hivi kimebadilika nini?
Basi ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji. Kutoka na mimi MC rafiki yangu na mfano kama ndugu yangu, naweza nikazungumza naye. Nitamwambia tu bwana, nimeonana naye shemeji Chope Dawa, shemeji kiemoji, kipini sijui unaita kiemoji hiki. Blue tick hiyo inaitwa wenyewe. Vijana sio kwambia blue tick. Madada wengi wanatoboa hapa. Kwa hiyo tufanye kama blue tick, yani ustar. Nitamwambia nimekutana naye shemeji na akaniambia hiki na hiki, basi atakusamehe na mtarudiana tena. Lakini beba mimba. Rafiki yangu anataka mtoto, umeelewa?
Sawa shemeji yangu, mimi nimekuelewa. Yaani kuanzia leo naenda kuweka kalenda zangu vizuri. Yaani ili mradi tu niwe na mimba.
Usitulie kwenye uwanja wa Taifa, cheza. Kuwa kama midfield Ndemla. Umeelewa? Kuwa kama Ndemla katikati pale au Chama.
Sawa shemeji.
Sawa eh? Usilalelale tu. Eh? Basi sawa. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi umesema?
Nilikuwa naenda kwako ila basi tena tushakutana hapa.
Basi mimi nilikuwa naelekea zangu hapo kwenda kucheza draft. Sasa basi tungefuatana ili tukaachane mbele hapa.
Sawa shemeji.
Haya sawa shemeji. Lakini mdogo wako vipi yule mdogo wako yule? Nono si nono?
Yupo.
Yupo eh?
Hongera sana. Hongera sana. Kwanza inabidi umshukuru sana Mungu sana. Unajua maisha sasa hivi kukaa bila kazi ni mtihani, mtihani mkubwa sana. Lakini pia niendelee kukusihi iko ulichokipata kuongeza juhudi nyingi sana kwenye kukilinda ulichokipata, kama ulivyoongeza juhudi kwenye kukipata. Kwa hiyo ongeza juhudi nyingi huko ukiwa unamuomba Mungu kama hivyo, kila kitu kitakuwa sawa.
Labda kwanza niseme tu shukrani sana ndugu yangu kwa ushauri mzuri.
Sasa.
Unajua bana, dunia ina mambo mengi sana hii.
Kweli.
Tunamwamini Mungu, lakini pia kuna upande wa kidunia. Na hapa kwenye upande wa kidunia bwana, mi kama unavyonijua ndugu yako, mimi bana, mimi kimbilio langu ni Mwenyezi Mungu pekee.
Kweli.
Lakini nilifanya kidogo uchunguzi nikajua bado dunia sio njema sana. Wanadamu wanaoishi ndani ya dunia hawapo na wema wa kutosha. Kwa hiyo na mimi nikasema kwamba niende kidogo nikajizatiti. Kwa hiyo kuna mtaalamu mmoja bwana, nilienda ili aweze kunifunga pale kazini, angalau kazi yangu izidi kuwa imara na kidogo huenda huko mbeleni nikawa na cheo kikubwa. Lakini kuna kitu kimoja mtaalamu alinishangaza.
Bwana Kisopa. Vipi ndugu yangu? Hii hataki nikusalimie? Ama kweli Mungu amtupi mja wake. Yaani ninavyokuambia nimepata ndoto ya mchana mchana tena muda si mrefu. Nimetoka kulala nimeota tena niko na wewe kwenye mjumba bonge wa mjumba. Baba yangu mimi amenunua mjumba, alafu mjumba wenyewe kumbe una maruerue. Alafu sasa akamtafuta mfanyakazi kuja kufagia fagia mle ndani na nini, ukaja wewe. Na kikofia chako hiki hiki, umekuja wewe na kifagio chako. Kumbe kazi ya wewe, kazi ya usafi unaiweza wewe jamani.
Hebu nisikilize Chumvi. Wewe babako ana uwezo gani wa kununua jumba usiwe wewe ukae wote, mimi niwe mfanyakazi? Chumvi, usitoe ufahamu. Nigee hela yangu.
Nataka hela yangu. Iko ndio ulichokiacha.
Kisofa, najua kama unanidai. Unanidai 200,000 na kweli nimelipia kodi pale ninapoishi. Umeelewa vizuri? Lakini nishakwambia nivumilie vumilie kidogo. Sasa jambo la kuota oh baba yako sijui ana hela gani, sijui kitu gani. Nimekwambia ndoto. Zako nimekwambia ana hela.
Chumvi, mi hayo hayanihusu. Sitaki kusikia na usiniletee mambo michezo michezo. Mambo unaletea michezo michezo, mimi michezo michezo naiweza. Useme si umeota, si umefanya nini? Chumvi, nige hela yangu, nige kipato changu, niachane na wewe. Tatizo nini? Kama wewe kama nimekustiri umepanga, na mimi nige hela yangu, na mimi nifanye maisha yangu mengine. Mbona nyinyi hamstiriki? Binadamu koje?
Kwani unadhani sitaki Kisofa kukupa hela yako?
Tatizo.
Tatizo sina kipato sasa hivi. Kule studio nimefukuzwa. Kazi yangu ilikuwa kubeba tenga, kuweka hapa. Mpaka hapa kumeweka sugu. Umeelewa vizuri? Kazi yangu mimi kutoa tenga pale sokoni kwenye kuleta kwenye geti, labda mnunuzi anataka kuchukua ingize kwenye toyo aondoke nalo. Oh, nimeambiwa na mkubwa wa soko, wewe bwana kazi hapa haikufai, unaibaga nyanya. Mimi naiba nyanya, ita nabaki na mfuko mmoja laini na kwa nachukua nyanya kwenye tenga za watu natia mule, naenda kuuza kwenye magenge kweli. Nikaona hii ni lawama. Acha niache hiyo kazi nibaki nyumbani. Lakini natamani kukupa pesa yako. Naomba univumilie kama wiki moja hivi.
Chumvi, tunaenda kwenye ubaya.
Aliniambia bwana, niko kwenye duara la mtu tatu. Wote ni wabaya wangu. Na huwezi amini watu wao ni watu wangu wa karibu. Unamjua huyu kimada wangu anaitwa Cleopatra?
Ah, yule namfahamu. Namfahamu vizuri.
Mganga kaniambia yule pale ndo mtu wangu wa kwanza ambaye ni mbaya wangu. Yaani yule pale amemwambia mganga kwamba anifunge kiasi kwamba nikipokea mshahara wangu wa kwanza tu na kuendelea niwe napeleka mezani kwake, yeye ndo apange matumizi, anipe mimi kiasi gani na yeye abaki na kiasi gani. Lakini nikaona sio shida kwa sababu ni kimada, labda inawezekana ni akili zake. Kikubwa kilichonishangaza ni mke wangu Shani. Yaani ameenda kunifunga kwa mganga kwamba nikipata pesa nipeleke kwao, yani ajenge kwao Tanga, hali ya kuwa mimi mwenyewe hapa mjini unaona kabisa nina shida na nyumba, sijajenga, ninakaa kwenye nyumba za kupangisha, naishi maisha hayo, natamani hata nipate mshahara mkubwa zaidi ili niweze kujenga mapema, niwe huru na nyumba yangu. Ila yote 9 10, kubwa kuliko mganga kaniambia mtu wa tatu ambaye ni mbaya wangu ni mama yangu mzazi.
Tumetoka katika maneno ya kuongea vizuri, tunakwenda katika ubaya. Mimi si mtu mzuri. Mimi sio mtu unanichukulia kwa kunionaona tu hivi. Mimi ni mtu mbaya, sifai kwa kulumagia wala kwa kachumbani, nitakufanya kitu kibaya.
Wewe bwana mkubwa unataka shari sasa. Nimekwambia kwamba hela yako nivumilie, ndani ya wiki moja nitakugea. Unaniambia wewe ni mtu mbaya, sijui kachumbari, sijui chukuchuku, ndio unazungumza kitu gani? Nisikie kwambia kitu baba. Mimi mwenyewe usinione hivi. Mimi mwenyewe mtu mbaya. Kama ngumi naziweza, mijiwe naweza nikakuagizia muda wote, ukatoka tochi usoni, mshasuka sema oh, wanajeshi wa zamani, wanajeshi wa kikoloni, maaskari walikuwa wanavaa vipensi wakorofi. Utazungumza mambo kama hayo.
Mimi ugomvi wa kuingiliana mwilini siuwezi. Nina ugomvi wangu na ujua mwenyewe.
Ugomvi gani?
Nitakuloga. Ninakuloga.
Wewe unaniloga, unanijua mimi kitovu changu kimeangukia wapi? Kitovu changu unajua kika wapi Nyangemba? Uniloge mimi nimekaa tu au Nyangemba kakaa tu. Nisikie kwambia kitu, mimi mwenyewe mchawi. Ninauweza uchawi A to Z. Ukitaka kwenda kwenye masuala ya uchawi tu kwa sababu 200,000 uniloge mimi, mimi naweza nikakuloga mchana kweupe. Kwa sababu kaa ukijua haujui hata siku moja mimi nimetokea wapi. Mimi nimetokea Mkongo Rufiji.
Yaani mama yangu ameenda kwa mganga kunifunga kwamba chochote ninachokipata nipeleke kwake. Ina maana mimi nisifanye maendeleo yangu binafsi, ila nipeleke tu kwa mama. Ila sasa kinachonifanya nisiamini maneno ya mganga ni kwamba hao hao watu walioniambia ndo wabaya wangu, nikirudi nyumbani wananisisitiza sana kwamba niombe, yani nimuombe Mungu sana ili niweze kuwa imara katika kazi yangu. Na hata asubuhi mke wangu kaniamsha mapema tu akaniambia, mume wangu omba. Mama yangu kila wakati ananipigia simu, mwanangu umesali, umemwomba Mungu. Sasa hapo unashindwa kujua kweli ni yupi.
Hapo ndugu yangu hamna mganga. Mganga hapo hakuna. Mimi nina mtaalamu ambaye hata mimi ka mambo yangu hapa ya studio yanaenda sawa kwa sababu ya huyo mtaalamu. Wacha kufanya mimi nikupeleke kwa huyo mtaalamu ambaye mimi namwamini. Huyo hana ngolo anje ngolo anje, huyo hautasikia chochote, huyo ni kazi zinaenda pale ambapo wewe unapotoa.
Ndugu yangu Butua, unajua mpaka sasa niko njia panda.
Bibi yangu mwenyewe alikuwa na jini la kijiji kizima kujua ratiba zote za kijiji kinafanya nini kwa wakati fulani. Ushanielewa eh?
Okay.
Wewe mweupe tu. Nikikuangalia na kuona mweupe tu. Ukitaka uchawi mimi nauweza. Nitakufanya ndondocha babangu. Usiende huko.
Mimi?
Uliza. Ungo ule wa kichawi ule unapoharibika, nani fundi wao? Utakuja kuambiwa chumvi nyingi hapa. Ndo fundi wa kableta.
Kama maji yameingia kwenye kableta mimi ndo nakuwa nayatoa, kwa sababu muda mwingine kule kuna mivuke huko hewani unapopaa huko. Mambo ya baridi baridi na nini inaingia kwenye kableta, kableta inazima. Mimi ndo nafanya mipango yote mpaka ungo zote za wachawi zinafanya kazi. Kituo changu kiko Segerea mwisho pale. Sehemu yangu ya kutengenezea vitu vyangu. Sasa wewe unataka kufanya mambo ya kipumbavu, nitakuja kukuloga, ndugu zako watakunilaumu mimi.
Jamani.
Sio ma.
Hapo nilikuwa napataka. Huko baba ndio nilipokuwa napataka ufike tu. Mimi kijijini kwetu ndio mshika ungo wa vitovu vya watoto. Yaani vikikatwa tap, mimi ndo naviweka katika ungo. Mimi ndo naongoza misafara ya kichawi, mimi ndo naongoza. Baba, umeukanyaga moto. Unakunguza taratibu. Yaani kadi unavoishi ndo unavoungua. Taratibu, yaani unakufa huku unajiona unakufa kidogo kidogo unakauka.
Eh?
Chumvi, take care my friend.
Ananitisha. Hapo nataka kwa serious. Na asilimia nyingi sana makaka wafupi kama hawa walikuwa washirikina hawa. Mtu anakuambia katoka Uzaramoni huko, sijui Uzaramo huyu. Muda wote huko na unasikia mara kivumbasi, utasikia mara sio amechukua mpogopogo, mara amechukua sijui ubani mashtaka, vitu vidogo tu, mara chukua ndimu amechoma pa, utasikia tumbo linazidi kukua. Kitambi afu na kitambi kingine kikubwa namna hii. Mtu anaonyesha kwenye kitovu namna hii ndio nini sasa? Si ukatili wa kijinsia huo? Sasa kanitisha. Niko serious nini huyu? Ah, mimi namwachia Mungu bana, mambo mengine nakumwachia Mungu. Mungu nisaidie kwa uwezo wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asifanye chochote yule. Bwana angalia angalia. Wewe kwenda bana wewe, mbona angalia angalia namna hiyo? Ah, ah, ah. Toka hapo. Huyu ananitisha huyu. Hii, ona ile pengo lake kama vampire yake ya Mungu. Pengo limekatika upande mmoja, mnasema vampire atakukung'ata. Ah, we nini na we babu, we nini? Unanichanganya, unanitisha bwana.
Kwa hiyo kusema kwamba tena masuala ya waganga, naweza nikaenda kwa mganga mwingine ambaye utanielekeza wewe, akaniambia tena kweli mbaya mama yangu. Kwa hiyo nafikiri mimi kama mwanadamu nitachukua maamuzi gani? Nishaambiwa mara ya kwanza mama yangu mbaya, mke wangu mbaya. Mara ya pili tena niende niambiwe mama yangu mbaya, mke wangu mbaya. Wewe unafikiri hapo mimi nitachukua maamuzi gani? Sinaweza hata nikatoa uhai wa mtu hapo mwisho wa siku. Ila mi naona bora tu sasa hivi ni base kwa Mungu wangu. Nimuombe sana Mungu. Naamini mafanikio yangu ndio yako upande wa Mungu. Yeye mwenyewe ndo atajua anapangaje riziki zangu. Yeye mwenyewe ndo anajua huo mshahara wangu ninaopata atanipangilia vipi niweze kusaidia vipi watu ambao wako chini yangu wanaohitaji msaada wangu. Lakini kusema tena habari za waganga, ndugu yangu.
Sawa. Kama hicho ndio ulichokipendekeza, ila hata mimi nilikuwa najaribu tu kukuelekeza kitu ambacho nakihisi kipo sawa. Kwa hiyo kama unahisi iko ni sawa, sawa kifanye. Lakini mimi kipo ambacho ninachokiamini ndio nilichokuwa nakuelekeza ndugu yangu.
Sipo tayari tena kwa hilo ndugu yangu.
Sawa. Basi wewe nikakimbize. Unajua kuna watu, kuna vichwa viwili huko vimekaa ni vigumu, vinaimba vinapanda vinaishia hapo. Vinaimba vinapanda vinaishia hapo.
Mimi mwenyewe nina mpango wa kuja kuimba ndio utanichoka.
Chumvi. Chumvi.
We nani?
Ni mchawi. Asa wewe usijifanya ni mchawi. Ndio nataka nikuoneshe si ndo wachawi na uchawi upo.
Mimi nimesema mimi mchawi mimi? Yale ni maneno tu kisofa jamani, kashaanza kunitumia vidudu haki ya Mungu. Maneno hata kwenye kanga yako.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?